Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza.
Anaweza,
Yesu
anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Baba. Amen, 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 amen. Amina, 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 amina. Mungu akubariki. Asante. Asante. Kaa tayari sasa kwa kusikiliza Mungu anasema na moyo wako tena jioni ya leo. Somo ambalo tunalo Mungu ametupa ni somo la ardhi. Mungu ambalo ametupa katika wiki hii, katika kongamano letu ambalo tumeanza toka Alhamisi. Mungu ametupa somo la ardhi. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tumekuwepo hapa tena siku ya 4 leo tunamalizia. Ni kwa sababu ya mkono wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ametupa nafasi hizo zote ni kwa sababu ya utukufu wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe mno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen, amina. Nafikiri tumegusia baadhi ya vitu ambavyo Roho Mtakatifu ametupa. Nilikwambia tuko hapa lakini tunaombea Tanzania nzima. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wanataka mafundisho ya neno la Mungu na hawatapata kirahisi, ukiingia kwenye YouTube utapata mafundisho yetu yote toka tumeanza, yapo YouTube.
Amen.
Toka tumeanza, ukiandika tu Kweli Yote Ministry utapata huko. Ukiandika tu Kweli Yote Ministry utapata mafundisho yote ya video. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamshukuru Mungu, na kuna watu wanafunguliwa, napata ushuhuda mbalimbali, watu wanafunguliwa sana katika maombi haya. Wote ambao Mungu anawapa kusikiliza mafundisho wanakutana na nguvu za Mungu. Bwana Yesu, hatupo live mahali popote. Tulikuwa tuwe live leo na Radio Sibuka, lakini kuna baadhi ya vitu wakawa wameniambia ambavyo wanarekebisha kwao huko. Kwa hiyo tukawa tumecancel hiyo program, lakini kwenye kongamano letu ambalo tutakuwa nalo Songwe tutakuwa live. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jana nilikwambia Mungu ameniambia niende Songwe. Nilisikia, niliona Mungu ananionyesha watu wa Songwe wana kiu na neno la Kristo. Jana kipindi nimefika, nimetulia, nikapigiwa simu, nikaona simu inaingia. Nikapokea, nikasema Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia watu wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaomba katika jina Yesu, tunaiweka huduma ya Kweli Yote Ministry mikononi mwako. Aliyenipigia ni mtu wa Songwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libariki. Wala sikumwambia aombee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akanipa hiyo ishara kwamba watu wa Songwe wana kiu. Sikumwambia nipigie wala sikumwambia aombe, lakini akanipigia simu kuprove Mungu ambacho amenisema. Ameweka, yuko live. Anaomba, Baba, katika Yesu tunaweka huduma, tunainua. He Mungu hapa Songwe katika. Nikasema ni Mungu huyu katika jina la Yesu. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akitaka kubariki mtu, Mungu huwa ana formula zake. Mungu alipotaka kubariki taifa la Israel, amen, Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitaka kuondoa kwenye ardhi ya utumwa. Ardhi ambayo walikuwa nayo ilikuwa imeelemewa utumwa mwingi. Biblia inasema wakachoshwa na utumwa mwingi wa Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Utumwa ambao walikuwa nao wana wa Israeli ni utumwa wa rohoni. Walikuwa hawana uhuru wa kumwabudu Mungu wao. Kumbuka Mungu alikwisha kuagana na nani? Na Ibrahim pamoja na Isaac na Jacob, kwamba watu hawa ndio watu wa taifa langu, mimi Mungu nitaenda pamoja nao. Na kumbuka kulikuwa na madhabahu ambazo zinanena katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya watoto wa Yakobo ambao ni Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na zile madhabahu ziliwekwa kwenye ardhi. Biblia inasema Yakobo alipofika mji wa zamani unaitwa Luzu, Betheli, akafika mahali pale akalala, akaona malaika wanapanda na kushuka. Kwa maana hiyo Mungu alikuwepo pale, alijifunua kwa Ibrahim. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 15 utaona Ibrahim alifika mahali pale miaka ya zamani, hajazaliwa Isaka bado, akiwa anangojea ahadi ya kumzaa Isaka. Anakuja Yakobo baada ya kuzaliwa, anaenda akiwa anamtoroka ndugu yake. Biblia inasema akafika akalala. Yeye alilala tu. Bwana Yesu asifiwe. Amefika, Mungu akajifunua. Mungu akawa anamjulisha kwamba baba yako, babu yako alikuweko mahali hapa na akajenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu alijijulisha kwa Yakobo kwamba baba yako alikuweko hapa na akaniita, kwa mimi Mungu niko hapa, sijaondoka, niko hapa toka miaka. Usije ukafikiri ni vitu vya kawaida ambavyo Mungu alijifunua kwa Yakobo. Si kitu cha kawaida. Hakuna mwanadamu anaweza kukaa miaka yote anangojea mtu sehemu. Lakini Mungu huwa anakaa sehemu. Kama mahali popote umemwita Mungu, Mungu anakaa sehemu, anakungoja ili Mungu ajibu hitaji la moyo wako. Mungu alimsubiri Yakobo miaka mingi ili aje kukutana na Yakobo ili kumpa nguvu mpya ya kutembea katika nyakati mpya aliyokutana nayo. Kwa kila madhabahu ambayo Mungu ameweka, kuna nguvu za Mungu ambazo zinakuwepo kuwasubiri watu wa Mungu ili Mungu ahudumie haja za mioyo yao. Biblia inasema wakamlilia Bwana, Mungu akalituma neno likawatoa kwenye maangamizi yao. Maana sehemu ambapo watu wanamlilia Bwana kuna upako wa Roho Mtakatifu. Madhabahu sio sehemu ya kujenga kwa namna ya kibinadamu. Madhabahu ni kitu cha rohoni. Madhabahu inaweza kuwa anywhere. Madhabahu inaweza kuwa ni kitu ambacho hakionekani kwa jinsi ya mwili, lakini kama Mungu amejidhihirisha pale, ile inaitwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua madhabahu ukijenga sio lazima utoe sadaka. Nataka nikwambie hicho kitu. Hii ni kitu msingi wa kibiblia kwa Agano Jipya. Yesu alikufa msalabani. Madhabahu Agano la Kale watu walitoa sadaka ikathibitishwa ni madhabahu. Lakini Mungu akishuka mahali hapo ni madhabahu. Kwa sababu madhabahu ni eneo ambalo miungu na mtu au Mungu na mtu au Mungu na watu kushuka kufanya kitu. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo anakuja anadhihirisha hichi kitu katika ulimwengu leo kwamba na Yesu Kristo mjumbe wa Agano Jipya na damu yake ya kunyunyiza inenea mema kuliko ya Habili. Kwa maana hiyo Yesu anadhihirisha, anafunuliwa katika kitabu cha Ibrania kwamba ni mdhamini wa Agano Jipya. Kwa hiyo haina haja utakapojenga madhabahu, la sio lazima watu watoe sadaka. Haina haja mahali popote ambapo ukombozi unatokea, la watu lazima watoe sadaka za ukombozi. Kwa hiyo inategemeana na formula ambayo Roho Mtakatifu anataka kujifunua kwa watu wale. Maana Roho, Biblia inasema waongozao na Roho, hao ndio wana wa Mungu, sio wanaoenda kwa desturi za kawaida, sio wanaoenda kama watu wanavyoenenda. Sisi hatuenendi sawa na watu wanavyotaka, sisi tunaenenda kama Mungu anavyosema Mungu tufanye, sisi tunafanya vile. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufanikiwa usifuate watu wanavyofanya. Naelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mtumishi fulani alipitia njia hii, usipite. Maana kitu Mungu alichoweka ndani yako ni tofauti alichoweka ndani yangu. Mimi na vitu, mimi kwa mfano, mimi napitaga sehemu ambayo hamna njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napitaga sehemu hamna njia. Sasa kama Mungu anakupa msukumo wa kuwa kama mimi, au wewe unataka kuwa kama mimi, maana yake uhakikishe unataka kupita sehemu ambayo hamna njia. Sijui unanielewa? Wana wa Israeli kipindi wanatoka nchi ya Gosheni, Misri, wanaenda Kanaani, walikuwa hawajui njia. Mungu anamwambia watapita kwenye bahari. Bahari, kwani kwenye bahari kuna njia? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye madhabahu, kwenye ardhi, kunakuwa kuna nguvu za Mungu ambazo zinajifunua. Mungu alichofanya, akaamuru ardhi ikachana bahari. Kwa sababu gani? Aliomba Musa juu ya Mungu kama Mungu tunafanyaje? Tumefika hapo kwenye bahari hatuoni njia. Lakini vile ambapo unatazama Mungu ni tofauti. Kwa sababu mahali ambapo unafika hakuna njia, Mungu anaona njia. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tena pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Yeye amwendee Mungu kwa imani awe na uhakika Mungu yupo. Tena huwapa thawabu wale wamtafutao. Amen. Musa alikuwa na imani. Kilichokuwa kinamwangusha Musa ni tabia.
Yake mpole. Soma Biblia. Biblia inasema Musa alikuwa ni kulikuwa hakuna binadamu mpole chini ya jua kama Musa kwa kipindi hicho. Kwa imani yake ilikuwa inakutana na misukosuko ambayo anashindwa jinsi gani afanye mbele za Bwana. Kwa Mungu, Musa alipoomba, mahali popote unapoomba, nguvu za Mungu zinatoka kwenye kinywa chako zinaenda kwenye ardhi. Soma Biblia, hiyo ndio kanuni ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya rohoni, mahali popote unapoomba, nguvu za Mungu zinatoka kwenye kinywa chako zinaenda kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mungu unapoomba, Mungu anataka atawale eneo katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna nguvu za Mungu zinatoka, zinafanya defense, zinaunda ulinzi katika ulimwengu wa roho. Kwa haijalishi unaomba maombi ya namna gani, haijalishi unaomba maombi ya kushukuru kula, lakini kama unaomba Mungu ukamtaja Mungu wa Israeli, Mungu anachofanya katika ulimwengu wa roho, maana walipo wawili watatu, Mungu anakuwepo katikati yao. Hilo andiko sio batili. Maana yake unapoomba kwamba Baba, katika jina la Yesu nimefika Dar es Salaam, yaani ukisema vile, nguvu za Mungu zinatoka kwenye kinywa chako zinapita kwenye miguu, Mungu anakupa kumiliki katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi ni alama ambazo wanazo watakatifu. Mahali popote atakapofika anajulikana huyu ni mtu wa Mungu. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu akipata nafasi katika nchi ya Tanzania, kama Mungu tukimpa nafasi kwa nchi ya Tanzania, Biblia inasema, anawaambia Paulo kwamba, wanawaambia Wakorintho, japo sipo nanyi kwa jinsi ya mwili, lakini rohoni tupo pamoja. Maana yake sisi hatupo Tanzania yote sasa hivi kwa jinsi ya mwili, lakini tukiomba kwa imani, hapa ninaona niko Tunduru, ninaona niko Masasi, ninaona niko Mtwara, ninaona niko Songea, ninaona niko Dodoma, ninaona niko Rukwa, ninaona niko Iringa, ninaona niko Mbeya. Katika ulimwengu wa roho nipo, ninatembea Ebo Satayama, ninatembea Mbeya, ninatembea Mtwara sahihi, ninatembea Lindi, Ebo Satayama, ninaenda Bwana mpaka kwenye viwanda, ninaenda mpaka kwenye bahari. Katika ulimwengu wa roho ninatembea sasa, ninamiliki mipaka ya katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho una nguvu, kwa sababu ulimwengu wa roho ni vitu visivyoonekana, na Biblia inasema vitu visivyoonekana ndio vitu vilivyo dhahiri. Kwa vitu ambavyo viko dhahiri viko rohoni, vitu vya mwili vinatudanganya. Mwilini kuna mambo yasiyoonekana, maana Biblia inasema vya vile vya rohoni ndivyo vinadumu zaidi. Haya mambo unayoona yanaonekana, haya yadumu zaidi. Unapozama rohoni, Bwana anasema vile vitu vinadumu na ndio vitu vya milele. Kwa unapoomba ukiingia rohoni, kule ndiko kuna umilele na ndipo kuna majibu. Enendeni kwa roho, kamwe hamtatimiza sheria za mwili.
Asante Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anapojifunua mahali, kwani tunaombea? Tunachotafuta ni connection ya Roho Mtakatifu kwenye nchi ya Tanzania. Anania na Safira, kwenye kitabu cha Matendo ile sura ya 5. Ni Matendo sura ya 5. Yesu anasoma Biblia, mtu hata ukimwambia afunue kitabu cha Mariamu anatafuta hapa. Kwa mtumishi Biblia yangu inawezekana watoto wamechana. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kuna mtumishi alisemaga, jamani nisaidie kufungua kitabu cha Isaka. Mtu akatafuta na ni mzee wa kanisa. Sasa mtumishi, samahani, inawezekana watoto bana, si unajua Biblia samahani sana. Hebu ngoja mtu mwingine asome. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasomi neno. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninaachia upako wa kusoma neno katika jina la Yesu. Sasa ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Anania na Safira, nisikilize vizuri. Sasa ngoja niende kiwalimu kidogo. Anania na Safira walipatana katika kutoa sadaka, kwamba vitu vyao vyote viwe shirika. Amen. Biblia inasema walipopatana, Safira akaficha kwa siri. Sema akaficha kwa siri. Sema akaficha kwa siri. Na hii ndio shida nyingi ambayo watu wanayo. Mungu anaposema nao jambo au wanapotaka kumpa Mungu haja za moyo yao, kuna watu hawamwambii Mungu vyote. Unajua kitu ambacho Mungu anaangalia, nilikwambia mbingu inaangalia nia.
Maanake unapoficha, maanake unamnyima Mungu fursa ya kukutendea hata kama Mungu anajua shida yako. Maanake umeona yeye sio tegemeo la maisha yako. Biblia inasema Mungu anapendezwa na kweli ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anania wamepatana na kina Paulo na kina Petro kwamba kila mtu auze. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wao walikuwa ni wajanja. Wajua nguvu za Mungu zinapokuwepo mahali na Mungu akapewa nafasi, lile eneo lote linakuwa na uwepo wa Mungu. Kuna mahali ukiingia huwezi hata kuomba mpaka umwachilie Mungu. Lakini kuna mahali unakuta eneo liko tayari lina muunganiko wa rohoni. Ukitembelea kwenye nyumba za wapendwa, ukifika unasikia kukavu. Yaani kuna watu wameokoka lakini hadithi zao bado hazijakombolewa. Kwa kuna shida katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema akaleta akaficha sehemu kwa siri. Alipoleta kwa Petro, Petro alivyoona Roho Mtakatifu alishuhudia. Biblia inasema walipatana kwa siri na mkewe wafiche, wakaficha. Petro akamuuliza, je, mmepatana kumdanganya Roho Mtakatifu? Point yangu ni ile, mmepatana kumdanganya Roho Mtakatifu. Dhambi zote atakazotenda mwanadamu hatasamehewa. Atasamehewa, ila akimkufuru Roho wa Mungu hasamehewi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shida ni nini ambao Anania kusamehewa dhambi? Ni kwa sababu walimdanganya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hasemei dhambi. Mtu atakayemdanganya Roho Mtakatifu anakufa. Hiyo tafsiri ya Biblia. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji alishakufa hivi hivi, siwezi kumtaja kwa sababu alidanganya mambo ambayo Roho Mtakatifu amehusika. Akihusika Yesu hana shida. Yeye ni wa upendo, lakini Biblia inasema atakaye mkufuru Roho wa Mungu. Sijui hata kwa nini Mungu ameweka hivyo. Anajua mwenyewe. Biblia inasema vilivyofunuliwa ni vya wanadamu, vilivyofichwa ni vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anania na Safira walikuwa kwenye agano jipya na damu ya Yesu ilikuwa imemwagika, lakini hawakupata nafasi ya kusamehewa kwa sababu katika ulimwengu wa roho Biblia inasema kwamba atakaye mkufuru Roho wa Mungu huyo hatasamehewa. Usiniambie tafsiri ya kukufuru nini, hata mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro akamwambia, mmepatana je, kwa nini mmepatana kumdanganya Roho Mtakatifu? Biblia inasema alipopata hofu ikaingia, akadondoka akafa. Maana yake kulikuwa kuna nguvu za Roho Mtakatifu pale zilijifunua ghafla, zikamtia hofu kiasi cha kushindwa kusamehe, akaanguka. Baada ya masaa machache akaingia mke wake, akauliza hivyo hivyo, akaambiwa miguu iliyomzika mume wako iko mlangoni. Nguvu za Mungu zikamchukua akafa. Usicheze mahali ambapo kuna nguvu za Mungu. Usicheze mahali ambapo watu wanaomba, watu wanafunga, watu wanaacha kula kwa ajili ya Bwana, watu wanamshusha Mungu kwa ajili ya Tanzania. Usije ukafanya ufisadi wa kawaida tu. Usije ukaiba fedha kwenye mabenki kwa ajili ya Tanzania. Wakati wako watu tunaomba, nguvu za Mungu zitakushikilia kule ulipo. Nguvu za Bwana zitakukamata. Bwana atakugeuza kuwa chuma. Amen. Usije ukafikiri mchezo. Uwepo wa Mungu unapokuwepo mahali, sio kwa ajili ya kukupa uhuru wa kumwabudu Mungu. Uwepo wa Mungu unapokuwa mahali, unaweza ukaua. Soma Biblia. Musa aliambiwa hutaniona, utaona mgongo. Biblia inasemaje? Mungu akapitisha wema wake, akapitisha uwepo wake kwa Musa, akamuona. Mungu aliona akijifunua Musa anaweza akafa. Kwa uwepo wa Mungu unapokuwepo, watu wanafikiri kwamba uwepo wa Mungu unapokuwepo tutanena kwa lugha. Nguvu za Mungu zinaweza zikaja, watu wakafa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wewe usije ukafikiri mchezo. Kwa nini yule Eutiko amekaa wanasikiliza neno la Bwana? Kwa nini Mungu asimsaidie? Yeye anakaa, Paulo anahubiri, yeye amelala. Biblia inasema nguvu za Mungu. Biblia inasema akapata usingizi, akaanguka gorofani akafa. Na alikuwa katikati ya uwepo wa Mungu. Alikuwa kwenye nguvu za Mungu. Biblia inasema Paulo akamuita, akamchukua, akamfufua. Usifikiri mahali penye nguvu za Mungu utapona tu magonjwa. Mahali penye nguvu za Mungu utaondoka na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma Biblia.
Utaona alipotwaliwa Elia, Elisha akabaki. Anakutana anamwambia kwamba imani zetu zinaona tofauti na Mungu anavyotaka tuone. Yaani matumizi ya imani tunayoitumia katika Kristo ni tofauti kidogo mno. Ndio maana ulimwengu wa roho ulivyopima, Yesu akasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima ng'oka. Haradali si mnazijua?
Yes.
Ziko Dodoma, Dodoma ziko sana, huku sijui zipo.
Zipo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kiasi kidogo tu hata watu tumeshindwa kufikia viwango vya imani katika ulimwengu wa roho. Kadri unavyoamini unapokea. Mungu kama ameingia ndani yako, tamani sana Mungu ajifunue sawasawa na alivyoingia, na umtamani Mungu kulingana na matendo yake ajifunue ndani ya maisha yako. Mungu anapoingia anaingia na nguvu zake, anaingia na kila aina ya nguvu ambazo alitenda zamani na hata sasa. Maana hakuna Mungu wa zamani, hakuna Mungu wa sasa hivi. Hakuna Mungu aliyejifunua kwa Elia, hakuna Mungu aliyejifunua si kwa Musa, alafu hapa akashindwa kujifunua. Biblia inasema Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakuna Mungu wa zamani wala hakuna injili ya zamani. Injili ni ile ile tu. Isipokuwa kinachotofautiana ni mafunuo, tunapishana. Kwa katika ulimwengu wa roho, nguvu za Mungu zinapotaka kujifunua kwako au Mungu anapotaka kujifunua kwenye maisha yako, hakikisha unamwamini Mungu yule yule aliyetenda, aliyepasua bahari, aliyefufua wafu. Lazaro alikuwa amekufa siku tatu, nguvu za Mungu zikaja zikamfunua Lazaro akafufuka. Kwa unapoomba mahali popote, hakikisha unaachilia nguvu za Mungu sawa sawa na imani ya Biblia. Shida ni kwamba tunaamini nguvu za Mungu sawa sawa na watumishi wanapotembea nazo. Usije ukafikiri kila mtumishi anatembea na nguvu ya Mungu katika imani ya Biblia. Kwa sababu kuna watumishi nao kuna vitu wanaona haviwezekani. Biblia inasema yasiyowezekana kwa Mungu, kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Usifikiri kila mtumishi ukaona ukatamani kutembea kwenye imani yake. Mwamini Mungu. Usimtegemee mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ukimwamini Mungu hawezi kukuacha. Ukimwamini mtumishi anakuacha. Unanipigia simu siku nimelala, sipokei. Una shida, sipokei. Nasema mimi nimelala, nimechoka, nimetoka kwenye kongamano, si ndio? Sipokei. Lakini Mungu halali. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo aina za imani ambazo watu wanatakiwa wawe nazo, hawajajua. Sikufundishi kuwadharau watumishi. Naweza kufundisha ni kumtegemea Mungu katika kila hali, katika adha unazopitia, mshike Mungu. Paulo anasema ya kwamba oh, nimejifunza kuzidiwa, nimejifunza kuwa na njaa, nimejifunza kuwa uchi, nimejifunza kushiba, nimejifunza kudharauliwa. Yote katika yote yeye akabaki kuwa Mungu. Paulo ingekuwa rahisi sana kwa Paulo, angemtegemea Paulo, angemtegemea Petro, maana ndio watu wamewakuta kwenye wokovu. Ingekuwa rahisi mno, angeenda kwa Anania ambaye alimbandika mikono, magamba yakadondoka, angesema oh, Anania, mbona umeniacha nipo kwenye gereza? Maana Paulo ilifikia wakati anaenda kwenye gereza, haoni msaada. Wote ambao walimuongoza sala ya toba, Paulo hawaoni tena. Paulo akasema ya kwamba ninachojua ya kwamba Mungu yuko pamoja nami hata nitakapoenda Yerusalemu. Ndio maana alileta nabii na nabii akaambia, oh, mwenye mkanda huu atakapoenda Yerusalemu watampiga na kumuua. Paulo akasema, ya nini kunitabisha na kunivunja moyo? Siko tayari kupigwa tu, niko tayari kufa kwa ajili ya Kristo, kwa sababu alimshika Bwana, hakumshika Anania ambaye anamuongoza sala ya toba, magamba yakadondoka. Ukimshika Mungu, Mungu yeye halali, yeye hasinzii. Mahali popote Bwana anakuwa pamoja nao. Nilikwambia kuna watu unawategemea kwenye maisha yako. Kuna watu unajua wana majibu kabisa, lakini hawa hawana majibu kama Mungu aliye hai, kwa sababu nguvu za Mungu zinazojifunua kwake kutoka kwenye uaminifu wa kiti cha enzi ni tofauti ambazo zinajifunua kutoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Roho Mtakatifu amenikumbusha nisinge kisema. Funua kitabu cha Kutoka. Mimi ni mwalimu wa aina yake. Maandiko yangu ni mawili matatu, lakini natembea. Sio mpaka maandiko 40. Kila mtu ameitwa kivyake. Ndio ninachomwambia. Sasa wewe kama umekariri, oh sio mwalimu, mwalimu sisi tunawajua. Mimi Mungu aliniambia mimi ni mwalimu. Sasa wewe ni wewe sasa.
Sababu kuna watu, wewe sio mwalimu, sisi tunajua. Watu wanajua zaidi ya Mungu. Ndio maana Mungu anashindwa kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na sehemu moja nilienda. Unajua mimi kunipanga, nilikuwa namwambia mtumishi mmoja, kunipanga mimi madhabahuni kuhubiri mpaka nikupe ratiba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sihubiri tu kila sehemu. Sasa mtu ukimwambia hivyo, yule anajiinua. Hapana. Kwa mfano mimi nina ratiba za huduma yangu binafsi. Na Mungu ananipa kila siku ratiba, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Ndio hata tunapokuwepo mahali popote, mtu anaweza kanipa ratiba nikamwambia siendi. Maana Mungu amenipa kuomba. Hapa nina mialiko mingi, lakini sio kila mwaliko naenda. Watumishi wengi kwa kuwa perception zao ni fedha. Kwa kila akialuka wanasema huku na 300,000, 200,000, hawezi kukosa. Wanafikiri Mungu analipa hivyo. Petro anamuuliza, Rabi, tumeacha vyote, tumekufuata, tutapata nini? Anambia usijali. Unajua Petro ilimpa shida kutumika ukati hana hela. Bwana Yesu asifiwe. Waangalia wametumika muda mrefu na Yesu akaja, Rabi, inawezekanaje tumeacha vyote tumekufuata, lakini tutapata nini? Maana yake alijua jamaa huyu akiamka asubuhi anawaza, Petro tunaenda Galilaya. Mwenzake alikuwa ameamka, anaamka asubuhi anaenda ziwani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa tunaenda Galilaya. Au akifika Galilaya Mungu anamwambia tunaenda Nazareth. Shusha nyavu, twende Nazareth. Akasema Rabi, sawa. Sawa. Lakini mimi nilikuwa mvuvi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeacha vyote, nimekufuata wewe. Napata nini? Yaani Petro aliona kuwa hapa sasa ni kupotezeana muda. Lile neno tunapata nini? Manake alikuwa anamtumikia Mungu akitaraji kitu. Mungu ukimtumikia utaraji kitu anakuja tofauti na ulivyotarajia. Soma Biblia kwenye kitabu cha Matendo sura ya 4. Biblia inasema kiwete alipomuona Paulo na Yohana, alipomuona Petro na Yohana wanaenda kuomba, Biblia inasema alitaraji kupata kitu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nguvu za Mungu zikaja tofauti kabisa na alivyotarajia. Bwana pokea Biblia inasema hapana, hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Inuka uende. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nguvu za Mungu zinakuja mahali ambapo wewe yani umetarajia kupata kitu ambacho Mungu hajataka kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usije kufikiri mawazo ya Petro ilikuwa ni kupata angalau 200, 10,000, 15,000, 20,000 ili asukume maisha. Maana Biblia inasema alifika mahali Petro akamkaribisha Yesu nyumbani kwake. Akakuta mamake mkwe ana homa, maana yake walikuwa hawana hela. Akamkuta na homa akamponya. Yeye sasa Petro anazidi kujiuliza, huyu jamaa hadi mamangu mkwe anauma, mimi ninakosa heshima ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Heshima yangu iko wapi? Anaona sasa mzee tutapata nini? Mpaka mamangu mkwe anaumwa. Sioni chochote ambacho natoka nimeweza kutembea twende Galilaya. Sawa, tunaona kweli vyote wanatembea, lakini tutapata nini basi? Kumbe taraja la Yesu ni kumfanya Petro kuwa mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ye Petro alikuwa anajiona ni mvuvi. Yesu akamwambia hapana, wewe sio mvuvi. Petro imani yake iliyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye alijiona ni mvuvi. Ndipo Mungu alipoanza kuniita, kuna vitu alinipa, lakini nikawa nang'ang'ana. Hela. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Hiyo ni shida ambayo watumishi wengi tunayo. Unaangalia mazingira, watu watanionaje? Ni afu nimeoa, namshukuru Mungu sijaoa. Yesu asante. Maana hilo nalo ni jaribu jingine. Wanawake wana majaribu mabaya, tunasuluhishaga ndoa tunakutana nayo humo. Yaani wewe umekaa tu. Sawa ni mtumishi sikatai, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kristo asifiwe. Mimi nilikuwa na perception zangu za kupata hela. Na mimi nikiamua kutafuta hela natafuta kweli kweli. Nikaletewa ndoto.
Nikaona niko kwenye huduma nakimbia. Alafu kumbe mfukoni nina hela pasipo kujua. Niliona na hela nyingi, noti. Alafu nilipokuwa nakimbia nikaenda kwenye pagale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaanza kufukua, nikakuta hela chafu 1000 moja nyingi na 5000. Nikasema hizi mbona hela chafu? Nilipoangalia mfukoni nikaona hela nyekundu. Roho Mtakatifu akasema na mimi, ukikubali kunitumikia nitakuwa pamoja nawe. Mungu anajionyesha mimi kwenye hela sio chochote. Nikiamua kukufungua milango, milango inafunguka. Wewe una mitazamo mingine, Mungu unaona Mungu anakuja na kuponya tu. Mungu anataka akuponye na akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hii ni shida inawakuta watu wengi, wanakuja kanisani kupona, wanaondoka. Kumbe wanaacha vitu vyao.
Maana zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke yule Msamaria, Biblia inasema alipoenda kisimani, anafika Yesu anafika. Maana Yesu alikuwa peke yake. Yesu anamwambia, naomba maji nini? Yule mwanamke alienda kuteka maji kwa ajili ya nyumbani kwake, sio kumpa Yesu. Akamuuliza, Rabi, wewe ni Myahudi, sisi ni Msamaria, hatuchangamani. Bila kuelewa anaongea na Mungu. Mungu yuko pale, yeye hajui. Nimekuambia Mungu anaweza kuwepo sehemu usijui kama ni Mungu.
Ndio.
Akiondoka Mungu kumbe Mungu alikuwepo, sikufahamu. Anajifunua anasema, kama ungejua ungetaka chakula cha uzima, maji ya uzima. Mimi nina maji ya uzima. Akashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mwanamke alikuwa hana mume. Yesu akafanya miujiza. Yule mwanamke akakiri kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Akaenda akatangaza kwa. Kwa sababu wewe unaenda kanisani unakuja na mitazamo yako. Wewe unakuja kutaka maji tu. Unakuja kutaka upone. Lakini kumbe Mungu anataka akupe mume. Wewe unataka kuja tu watu wakuone, upone tu afu uende hivi hivi. Kumbe Mungu ana matarajio makubwa zaidi yako. Njia zangu sio njia zenu, asema Bwana. Maana bali niite nami nitaitika. Nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Wewe magumu unafikiri ni kupona. Watu wanafikiri baraka ni kupata gari, ni kupata fedha. Sio kwamba mtumishi sasa hivi umebarikiwa, sasa hivi una fedha, sasa hivi. Hapana. Baraka ya Mungu, baraka ya Mungu haina majuto. Kubarikiwa kunaanza na kutokuwa na majuto ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikufundishe kitu kwa ajili ya upendo. Upendo, Biblia inasemaje kwa ajili ya upendo? Upendo, hey, kuna kitu kikubwa hapa. Rabashata ya mama. Kuna kitu kikubwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua toka nimehubiri hizi mbwembwe zote kumbe ndio nusu zake. Bwana Yesu asifiwe. Soma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 13. Biblia inasema hivi: nijaposema kwa lugha za malaika na wanadamu, lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote. Kwa mfano mtumishi, ninapokuwa nasoma hivi unaweza uka switch off camera kwa ajili ya kufanya conservation of battery. Nikianza kuhubiri na nandi. Tena nijapokuwa na aliyekuwa kuhani, maana yake ana umiliki halali wa ardhi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Mungu akubariki sana sana. Nasikia kumaliza. Nataka nimalizie na kitu kimoja. Kila nitaka kugusa shetani, shetani. Nataka kuhubiri kitu kinaitwa ardhi iliyobarikiwa, ardhi takatifu. Ndio nilikuwa nimepanga nianze nacho. Ndio kipo kwenye notes yangu. Hivi vyote havipo humu hata. Havipo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nigusie kidogo. Musa akiwa amezaliwa, alizaliwa ikulu ya Misri. Musa ana historia sawasawa tu, hawana watofautiani sana na Yusufu.
Maana Yusufu naye alitoka kwao akiwa mdogo akaenda kwenye ikulu humo humo ya Misri, ambapo Musa ambaye sasa ni mdogo wake na Yusufu tunaweza tukasema hivyo, na yeye akaja akajikuta yuko tena ikulu ya Misri. Amen. Musa akawa anachunga kondoo wa Yethro kuhani mkwe wa Midiani. Biblia inasema Mungu akamtokea kwenye mwali wa moto ambao kijiti kinawaka hakiteketei. Mungu akajifunua katikati ya moto, akamwambia Musa. Musa akasema ngoja nigeuke nitazame maono haya makuu na jinsi kijiti kinawaka moto hakiteketei. Biblia inasema Musa alipotaka kwenda, Mungu akamwambia usisogelee, maana
Nchi ni takatifu.
nchi uikanyagayo ni nchi takatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa usije ukafikiri ni kitu cha kawaida. Maana Mungu alikuwa anajifunua kwamba mahali ambapo ulipo mimi nimeshajifunua, nimepaweka wakfu kwa ajili ya uwepo wangu. Maanake kulikuwa kuna nguvu za Mungu ambazo zimejifunua kumsaidia Musa. Maanake ardhi ilikuwa pamoja na Musa upande ule. Shetani alitaka kuinua vita kwa ajili ya huduma ya Musa, lakini Mungu aliposogea, nguvu za Mungu ndo zikaanza kutembea na Musa mahali pale pale. Mungu akitaka kujifunua, nimekwambia anakupa eneo katika ulimwengu wa roho. Akampa maagizo, kawatoe, nenda nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakupe kila utakapokanyaga pawe patakatifu katika jina la Yesu. Ukifanya biashara hapo na wewe, yani wewe tu afachana kuombea na wafanya biashara wenzako wengine, barikiwa kwanza wewe mwanangu, sema amina.
Amen.
Biblia inasema utakapoongoka inua kwanza na wenzako. Ukiongoka sio hujaongoka, oh bariki nani, tulia.